Sports, na hapa mimi ni Daniel Mitula na nipo na James Mwiluka. Bwana James, kama kawaida,
Naam, niko poa kabisa. Mambo yanaendaje?
mambo yanakwenda fresh. Vipi kwako bwana?
Mimi hali ni nzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri.
Jumatano nyingine hii bwana.
Jumatano nzuri na Jumatano iliyojaa bashasha kubwa kabisa.
Sasa James, wewe ni mtu wa michezo bwana, na tunafahamiana kabisa kwamba mimi ni mtu wa michezo na mwenzangu ni mtu wa michezo. Leo tugusie kidogo kwenye engo ya Taifa Stars. Tunafahamu kwamba michuano ya AFCON inakwenda kushika kasi kuanza tarehe 20, licha ya kwamba sisi michezo yetu itakuwa ni tarehe 23,
Inabidi utafute boyfriend mfupi.
Ah, ila mimi ni mfupi, yaani nakuisha kidogo hapa.
27 na tarehe 30 Disemba hiyo.
Mama mwenyewe nimeshangaa.
Kwa hiyo mpaka tunaelekea mwaka mpya 2026 tutakuwa tushapata taswira ya
Sioni.
Nelson mwenyewe mfupi, sasa sijui unamchaguaje.
michuano ya AFCON jinsi ilivyokuwa. Sasa James, wewe kama hapa ongea sasa kusoma na Simba, ongea kama mchambuzi, kwa sababu hii ni mambo ya timu ya taifa bwana.
Ila wewe
Ndio, uzalendo sasa tumevaa utaifa hapa, Usimba tumeweka pembeni, Uyanga tumeweka pembeni, sasa tumeungana kutengeneza kitu kimoja ambayo kujenga taifa letu na kuhakikisha Taifa Stars inashinda na tunafuzu kuelekea hatua inayofuata.
Kiuzalendo zaidi. Sawa, lile kundi bwana James, kundi C lile kuna Nigeria, Tunisia, Uganda pale. Hivi bwana natoboa kweli pale?
Kwa Tanzania kikweli, tusipepese macho, tusifiche chochote. Kundi letu ni gumu sana, kwa sababu tuna vilabu ambavyo vimeshapiga hatua kubwa kimpira zaidi kuliko sisi.
Kwa watu toboi maana yake kama ni gumu.
Tuna timu kama Nigeria, kuna timu kama Tunisia, alafu kuna Uganda tu. Uganda ni wenzetu wa Uganda, lakini wana wachezaji nzuri, wana timu nzuri ambao unaona hata fighting spirit ya timu ni kubwa sana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa mimi kwanza, option ya kwanza nawapa Tunisia na Nigeria, wanaweza wakaenda.
Ndio.
Sisi timu mbili Uganda na Tanzania tunachukua kama bonus, ni bonus, tunachukua kama bonus kwa sababu bado sisi bado tunaendelea kugain experience.
Ndio.
Unajua sisi tu kwenda AFCON, kwenda tu AFCON kwetu ni mafanikio.
Ndio. Ndio.
Unajua sisi bado tunajitafuta, tunaendelea kuget experience, ila inshallah kwa miaka zijazo tukiendelea tukiweka mipango mizuri tunaweza tukafika mbali zaidi, ila kwa sasa bado kwa ile kundi ni ndoto itokee miujiza, miujiza timu yetu bado.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Na hiyo ukiangalia tu lineup iliyotoka ya Nigeria, lineup iliyotoka ya Tunisia, kwanza tu kumpata mchezaji wote wachezaji kutoka Ulaya, sisi tu wachezaji watoka waliocheza nje wale wakirudi bado tunaona sometime discussion zinakuwa nyingi, Samatta hatoshi, Samatta hatoshi, Samatta bado anafanya mambo ya kitoto, kwa wanaona bado hatoshi. Lakini kwa wenzetu wa qualification players ambao wamejaa, yani wana quality hali ya juu, ambapo wakija kwenye vilabu vyao wanaongeza kitu, na sababu ukizungumzia mataifa kama Nigeria, mataifa kama Tunisia yanaingia kwenye mashindano ya CAF Champions League, guarantee nambari moja ni kwenda kuchukua ubingwa.
Ndio, ndio. Ndio.
Yaani wenyewe guarantee ni kufika nusu finali, robo finali washazoea. Lakini sasa sisi cha kwanza tutaka tukaanze kupenetrate mbele ya Tunisia na mbele ya nini ya Nigeria.
Uganda, Nigeria na
Uganda tu hawa ni wenzetu hapa, lakini kuna shughuli ya moto, yani ambapo kutoboa sisi ni ngumu kiukweli, unajua. Lakini chini ya Miguel Gamondi sisi tunachotamani sisi kama Watanzania kufuzu, tusipofuzu, tunachotamani tuone improvement ya timu inachezaje chini ya Miguel Gamondi. Tukaangalie timu inachezaje chini ya Miguel Gamondi, timu imebadilikaje, Gamondi kaongeza nini, tuone mabadiliko ya kiuchezaji chini ya kocha Miguel Gamondi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo itakuwa ni hatua kubwa kwa mashindano mengine yajayo, tutakuwa tunajua tumepiga hatua, ila kwa kusema kwamba tunaingia kama team giant, hapana. Sisi tunaingia kama underdog, timu ambazo ni priority ni Tunisia na Uganda, lakini kwenye mpira tunasema chochote kinawezekana.
Hapana. Ndio.
Kikubwa ni maandalizi mazuri, na mpira wa miguu ni mchezo wa makosa.
Sasa James, tumeshiriki AFCON hii ni mara ya 4. Tulishiriki 1979, tukashiriki 2019, 2023, hii ni mara ya 4. Lakini ukiangalia mara zote hizo, mara ambayo tulipata pointi nyingi sana tuliambulia pointi 2 kama sikosei mwaka 2019. Mwaka huu amekuja kocha ambaye ana viwango vikubwa kweli kweli, Miguel Gamondi. Unatarajia kuona nini kipya ama kitu cha kitofauti?
Nachotarajia kukiona chini ya Miguel Gamondi kwanza ni style ya uchezaji wa timu.
Ndio.
Unajua kwa hapa karibuni Tanzania kupita kocha mwenye viwango vya hali ya juu, kocha mwenye quality ni Miguel Gamondi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunachotaraji ni kuona mabadiliko ya kiufundi zaidi chini ya kocha, sababu yalionekana hata kwenye mechi ya kirafiki aliyocheza, ilionekana kuna baadhi ya vitu vipya ambavyo aliinject kwenye timu, vitu ambavyo vinasaidia, na tunaamini kwa jopo la wachezaji 53 ambao wameliita, tunaamini kutakuwa kuna maingizo ya wachezaji wengine wazuri na vitu, mbinu za kiufundi zinaweza zikasaidia Taifa Stars, ila ingawaje naweza kusema kwa sisi bado ni ndoto.
Ndio. Ndio.
Kikubwa tukaendelee kujifunza. Angalia tu kwenye CHAN, unajua Taifa Stars wachezaji ambao wanacheza AFCON ndio wale wale Yaani asilimia kubwa ndio wamecheza nini CHAN. Sasa kwa ligi ya wachezaji wa ndani tu tumeshindwa, tumeishia robo finali. Robo finali. Jiulize, tunakutana na watu ambao wanacheza Aston Villa, tunakutana na wachezaji wanacheza Chelsea, wapo ndani, unakutana kina Sadio Mane, Mohamed Salah.
Kwa hiyo itakuwa ni balaa.
Ni balaa ambapo sisi bado tukasindikize kikubwa, tukasindikize tu. Yani sio kwenda kusindikiza, tukagain kitu, unajua tukaone improvement ya timu yetu inafanyaje, timu yetu inafanyaje, timu yetu ndio kikubwa ambacho tunatakiwa tukajifunze kwenye AFCON.
Sawa James, hapa nimekuelewa. Basi tumalizie na swali moja la mwisho basi, nafasi moja ya bingwa wako wa AFCON msimu huu unampa nani?
Kwa msimu huu timu ambazo unajua kisoka kwa Afrika sasa kuna timu nzuri sana, unajua kuna watu kama South Africa wana timu nzuri sana. South Africa ambao wanazalisha wachezaji wao ni wa ndani ndio wanakiwasha AFCON. Wana timu moja nzuri sana. Kuna timu kama Morocco, mi bado garanti nambari moja tampa Morocco.
Morocco.
Yeah.
Kuna watu wa maana lakini pale kuna Nigeria, Egypt. Vipi bwana, kwa nini umempa Morocco?
Kwa Afrika Morocco ni yani tunasema wale wamejitenga, ni taifa ambalo limeshajiweka kasi. Jiulize tu CHAN wachezaji wa ndani, hakuna watu waliotikisa pale. AFCON inakuja ndo wale wale wamesheni, wana wachezaji wengi kutoka wanacheza Ulaya. Kwa mimi garanti nambari moja timu yangu favorite to be champions kwenye mashindano ya AFCON, Morocco naipa nambari moja kwenda kuchukua ubingwa.
Sawa bwana James, mimi nikushukuru sana bwana, tusubiri tarehe 20 michuano ianze, tutakuwa tunazidi kupeana taarifa. Bwana, hii hapa ni Mwiluka Sports na mimi ni Daniel Mitula.